Kwa majina naitwa Suzana Senso, ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Tete Foundation. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, imekuwa siku ya kipekee tukiwa tunakamilisha kampeni yetu Tunaamini Katika Wewe huku maeneo ya Miono, Chalinze, mkoa wa Pwani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulianzisha kampeni tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2022 yenye dhumuni kubwa. Tunaposema tunaamini katika wewe, tulikuwa tunaamini katika buku yako moja na kwenda kugusa mtoto mmoja anaishi kwenye mazingira magumu mahali fulani. Tuliamini buku yako moja itakwenda kununua penseli au kalamu kwa mtoto anaishi kwenye mazingira magumu. Tumekuwa na hii kampeni karibia mwaka mzima, yani mwezi mmoja na nusu. Tunashukuru leo tumefikia kilele huku Miono. Lakini kikubwa zaidi tumeweza kupata hitaji ambazo zimekuwa zaidi kama unavyoona, tumeweza kununua zaidi ya tulivyotarajia. Tumeweza kupata wafadhili wazuri, wameweza kusaidia zaidi. Lakini shukrani za pekee ziwafikie Reliance Insurance kupitia DTB Bank ambao wametuunganisha na Reliance Insurance ambao tumeweza kupata 80% ya kuweza kufanya kama sio 100 ya kuweza kufanya ili tukio letu siku ya leo. Kwa tunaamini kuna mtoto sehemu fulani leo amekwenda kuguswa kutokana na hichi kilichoendelea. Tunawashukuru wale wote waliokuwa wanachanga zile elfu moja elfu moja zao na kuendelea kupitia lipa namba zetu zile tulizokuwa tumeziweka kupitia akaunti zetu za Instagram na WhatsApp, Instagram na kupitia makundi yetu ya WhatsApp. Lakini kwa namna ya pekee ni ushukuru uongozi kwa sababu tumepata support kubwa sana kutoka kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chamwino, ameweza kujumuika nasi. Lakini pia team kwa kupitia naibu mkurugenzi mkuu wa Reliance Insurance ameweza kuwepo. Lakini pia meneja wa DTB Bank mkoa wa Dodoma ameweza kuwakilishwa na mwakilishi. Tunashukuru sana. Kikubwa tunachoweza kusema, uhitaji ni mkubwa sana kwa watoto. Tumekuja huku, uhitaji ni mkubwa. Mpaka sasa hivi kuna watoto bado hawajaingia wameingia shule lakini mpaka sasa hivi wanatumia nguo zao za shule ya msingi. Lakini kikubwa zaidi katika ziara ambazo tumefanya sisi wakati tunatembea kabla ya tukio ya leo huku tulipokuwa, tulikuta kuna mtoto daftari moja anaandikia masomo matatu hadi manne ambayo ni makaunta book. Kwa hiyo niweze kutoa wito kwa Mtanzania wote mahali popote, kama unawiwa kuweza kuwashika, tafuta sehemu ambapo pana uhitaji, maeneo kama huku ya Muono, nenda kanunue madaftari yako hata 10. Amini utakwenda kubadilisha maisha ya mtoto mmoja au watoto wawili sehemu fulani. Kwa namna ya pekee ni washukuru wale wote waliotuchangia, wale wote waliotushika mkono. Tunashukuru pia kwa mawazo na maombi. Hili nalo limekwisha. Tukutane tena mwakani kwenye kampeni kama hii. Asanteni sana. Tunaamini katika wewe, buku yako moja imekwenda kugusa maisha ya mtoto mahali fulani, hasa Miono, Chalinze, Pwani. Asanteni sana.
Kwa hiyo tulivyofuatwa na dada Tete, ni Tete jina lako, nilivyofuatwa na dada Tete kwamba wanahitaji msaada kwa ajili ya kituo cha Hopes, tukaona na sisi pia kama kampuni ni wakati wa kurudisha katika jamii ambayo tunafanya nao biashara zetu za bima. Na pia niwashukuru serikali za kijiji, Mheshimiwa Diwani na walimu wote ambao mnashirikiana na Tete katika kuendeleza hiki kituo. Kwa kweli ni moyo wa upendo wameonyesha hapa. Tunajua jinsi watoto wanavyohitaji ulezi wa karibu, watoto wa kawaida tu. Sasa fikiria ni mtoto mwenye mahitaji maalum, anakuwa anahitaji na maana uangalizi wa karibu zaidi, na ni mazingira ambayo kipato chao kitakuwa sio kikubwa. Ndio maana pia samani jina lako Christopher, ndio maana mzee Christopher pamoja na mke wake wakaona kuna umuhimu wa kuanzisha kitu kama hiki. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Ni wachache mno wenye kuweza kufanya kitu kama hiki. Kama alivyosema dada Tete hapo, sisi kama kampuni ya bima alivyotufuata tukatoa kile alichotuomba, tukawa tumekamilisha. Lakini nawiwa kusema kwamba nahisi kama tulichokitoa ni kidogo sana. Tumekitoa ni kidogo sana baada ya kufika hapa na baada ya maelezo ya kutoka kwa mzee Christopher na Tete, ni kituo kinahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo naomba niseme kwa niaba ya kampuni ya Reliance Insurance, tutakuwa karibu sana na hiki kituo kupitia kwa Tete. Kwa hiyo Tete, usisite kututafuta pale utakapokuwa na uhitaji wowote. Na pia kama mnavyoona nimekuja na timu hiyo ni watu wachache. Sasa hivi ni kipindi kidogo ofisini tuna mambo mengi, lakini ilikuwa tuje watu zaidi ya 15.
Kwa hiyo tukaona tuje wachache ambao tutaweza kutimiza hili swala la leo. Tuna meneja wetu ametoka Dodoma, tawi la Dodoma, kwa sababu Reliance tuna ofisi katika miji yote mikubwa Tanzania ambayo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na tuko Dodoma pia na Zanzibar. Kwa hiyo tuna mwenyekiti branch manager wetu wa Dodoma ambaye alikutana na Tete, ndio alituunganisha sisi hapa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba Reliance itakuwa karibu sana na hiki kituo. Pongezi za pekee ziende kwa walimu. Mtakuwa mnafanya kazi kubwa sana ya kuwalea hawa watoto. Tunawashukuru sana kwa niaba ya wazazi wao. Na ningependa kama Tete alivyosema, nadhani tutaenda kutembelea mazingira jinsi watoto wanavyoishi kusudi tukitoka hapa tupate kuelewa kabisa maisha yao yakoje. Tutakavyorudi kule na sisi kuwaelezea wenzetu, tutakuwa tumepata ile hali halisi ya maisha jinsi watoto wanavyoishi hapa. Nawashukuru sana. Na pia naomba niseme katika wanasema personal capacity. Hapa naongea kama mkurugenzi wa Reliance Insurance, lakini mimi kama Rukia Goronga, kwa kweli jambo limenigusa sana. Naahidi mimi mwenyewe nitakuwa nasaidia hiki kituo. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana na Tete. Kwa hayo machache nawashukuru sana. Naomba tuendelee na ratiba nyingine.
Niseme dada Susan ni mtu ambaye tumekuwa naye karibu sana, tumefanya naye kazi nyingi. Alipoleta kwetu suala lake la Tete hatukusita. Tulisema tuna wadau tunaofanya nao kazi kwa karibu. Kwake yeye tunafanya kazi na watu ambao most of the business ni bima. Tunadili na wakandarasi, yeye kama alivyosema ni legal officer wa TARURA. Kwa hiyo tukasema kupitia hapo, kwa sababu na yeye atatusupport kwenye shughuli nyingine, tukasema kwa nini tusimguse na yeye? Akaona tumefanya kitu kwake. Sio sisi tu tuwe tunaona biashara kwake, lakini pia anachokifanya ni kitu cha kijamii, tunapaswa kufanya chochote. Wazo hili tukalifikisha kwenye uongozi, tukaona tushirikiane na wadau wetu. Mdau pekee ambaye alionyesha positive support, sisi tuna kitengo kinaitwa Bank Assurance, tuna mabenki zaidi ya 6 tunafanya nao, ma insurance zaidi ya 6, lakini good enough positive support tumeipata kutoka Reliance. Kwa niaba ya DTB Benki niseme, naibu mkurugenzi, naomba uchukue hizi appreciation kutoka kwa DTB. Tunashukuru kwa kutuunga mkono, kwa sababu wewe kutusupport tumeweza kufanya kitu kwa Tete. Nisiwe na mengi, ni wakabidhi Tete na Hope Foundation waendelee na kile ambacho kimetuleta leo hapa. Asanteni sana, nashukuru sana.
Nimehemewa kwa sababu jambo mmelifanya ni kubwa, lakini Mwenyezi Mungu awabariki. Dada Tete, Mwenyezi Mungu akubariki, na meneja wa Reliance Insurance, Mungu akubariki, na mwenzetu uliotuunganisha na nyewe, Mungu akawabariki. Kuna kitu nimekinukuu hapa kwa muda mfupi. Kumbe Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke kwa sifa yake mwenyewe, na leo ndo tumeona mama yetu ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mambo anayofanya sisi tunayaona wote. Hata haya mwenzangu aliyokuwa anaelezea ni kwamba mama ameongeza shule nyingi na watoto wengi wamefaulu, wanakwenda mashuleni, changamoto ndo kama mnazoona. Lakini leo dada Tete mnamuona anaelezea ni mwanamke ujue huyu, lakini naye tena meneja wa Reliance naye ndio huyo, ni mwanamke huyo. Kwa hiyo wamama ongeleni sana, ndio Mungu amenijalia hicho nilichofanya, lakini na nyinyi pia Mungu awabariki. Endeleeni na umoja huo, nina imani umoja mzuri kuna baraka yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini na mimi dada Tete na dada yangu hapo wa Reliance, hiki mlichofanya Mungu ndio atawalipa. Ameongea bosi wangu, katibu wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni mdogo, Lakini mimi ndo bosi wangu. Sasa ndio maana wakati mnasema wewe ndio wewe mgeni rasmi, nikasema mgeni rasmi utabaki kuwa wewe mwenyewe dada wa Alliance, wewe ndio mgeni rasmi. Mimi hapa ndio mwenyeji nawapokea nyie. Sasa nisije nikasahau kile ambacho umekisemea mwenzetu amempata mama wa peke yake. Na mimi kwa uchache wangu huo siku zile ulikuja sasa nitampa kitanda cha futi 5. Tukitoka hapa bwana Rutuku ukakichukua kile kitanda pale. Si cha kwako, umpe yule mama. Mwambie bwana hiki naye diwani amekukabidhi hiki kitanda. Nina imani kabisa atatokea na mwenzetu mwingine naye atanunua godoro. Lakini kiukweli kabisa niseme huyu mama ana moyo wa peke yake jamani. Tutatoa wote misaada, ataleta mtu fedha, ataleta madaftari, ataleta nini, lakini jamani kukaa na hao watoto inataka moyo. Tuoneni tu kwamba dakika 2 tumekula nao hapa, tumeondoka dakika 5 tumewashika mkono, lakini kukaa nao inahitaji ni Mungu mwenyewe tu akupe uwezo huo. Lakini mimi dada Tete nakupongeza sana, sina cha zaidi, maana nitaenda sana mbele, lakini nakwambia asante sana na Mungu akubariki, kwani wanaohitaji ni wengi, lakini wewe mwenyewe ukaona uje utunge mkono kwenye halmashauri yetu ya Chalinze, wilaya yetu ya Bagamoyo, lakini kwenye kata yetu ya Miono na kijiji cha Kipela. Sisi tunakushukuru sana wewe na muunganiko wako, Mwenyezi Mungu aendelee kuwaunganisha. Lakini ndio yale na dada hapa amesema ameguswa yeye mwenyewe kwa nafsi yako, sio wote wanaguswa kama wewe. Kwa hicho ambacho umesema utailea kituo hiki, pia na sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akulinde na usda hizi, uendelee kuwepo tu kwenye hizo nafasi. Maanake kuwepo kwenye nafasi pia ni mikono ya Mwenyezi Mungu, sio wote wanapenda uwepo hapo. Lakini nina imani kwa hiyo kauli yako ulioitoa, hawa vijana ambao tunawasaidia leo wataendelea kukuombea, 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 mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri, kwani nchi yetu ina matajiri wengi wakubwa kabisa, tunawajua kwa majina. Wengine wanatajwa namba 1 barani Afrika, wengine sijui namba 2, sijui wengine namba 3, lakini kutoa ni moyo, sio watu wote wanaguswa na jambo kama hili. Tunaona wenzetu wengine wanawekeza kwenye mipira huko mahela mengi, tunaona sijui wenzetu wengine wanaanzisha makasino makubwa, lakini leo dada Tete ameamua kujinyima, na wewe na kampuni yako hiyo umeamua kujinyima, muone muwasaidie hao. Basi Mwenyezi Mungu atawabariki, na nina imani sasa watu watambue Alliance Insurance ni sehemu pekee ya jamii kukimbilia hapo kwenda kuwekeza hilo jambo, kwa sababu wakishawekeza hapo hizo bima zao maanake zinarudi kwa wananchi. Kwa hiyo tuwaombe tu wenzetu hao wanaomiliki vyombo vya moto ama maisha ya watu, bima nzuri ndio hiyo ya Alliance Insurance.
Wanavifahamu. Kwa hiyo vile vifaa wangevipata, manake wangekuwa wanajifunza, kwa sababu wale wanajifunza taratibu taratibu. Kuna ukosefu wa vifaa vya kazi za mikono, handcraft skills, kwa ajili ya matayarisho ya kuwafanya wajitegemee wenyewe kwa maisha ya leo na kesho. Vifaa hivyo ni kama cherehani, kompyuta, desktop, shanga, bracelets na vitambaa. Vifaa hivi, unajua kuna watoto wengine uwezekano wa kusoma hadi kufika darasa la 7 haupo, lakini tunawaandaa ili walau waweze kumudu maisha yao. Kwa hiyo tungehitaji kuwa na vifaa, mfano cherehani. Wakipatiwa cherehani wana uwezo wa kuwa wanashona walau, hata tukiwa na fundi hapa naokoa baadhi ya gharama za kushona nguo za wanafunzi, za watoto hapa shuleni.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwa dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Pakua
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.